Tunajaribu kuongelea mechi ya leo. Wana Yanga mnaamini kikosi chenu kweli, ila sisi wana Simba tunaamini katika usajili mpya uliofanyika na tunaamini na katika usajili ambao ni bora kabisa, usajili uliotukuka, usajili ambao hujawahi kutokea kwenye ligi ya Tanzania, ndio Simba ya leo ambayo nilikupa mateso wewe.
Ah, wewe umesajili umeokota. Ah. Wewe sio umesajili. Wewe sio umesajili, wewe umewaokota. Yaani kila kikosi kigenge cha wauni.
Sasa okay, kwani mimi nimeokota, ila mimi najaribu tu kuambia, sihitaji kuwalisha watu matangapori.
Kile kigenge cha wauni.
Nipo kwenye media Tanzania nzima itakuwa inaniona. Then mimi nataka niwaambie tu wana Yanga, katika siku ambazo ni mbaya kwao ni siku ya leo. Tunaenda kuwafanya kitu kibaya. Zile tano zile tano zile zinaenda kurudia leo.
Wana kumbukumbu jezi si hapa. Eh bana ngapi? Sasa leo tu unaziona zile tano.
Zile tano walizotupiga sisi leo, sisi ndo tunajejesha matumbu yetu.
Sasa hizo tano mara mbili 10. Kumbe anakumbuka zile goli tano.
Nakumbuka kwani mimi sija kupiga tano zile?
Mwaka gani?
Kwani ukiwepo hapo 2019 nikufanyaje?
Kwanza hizo goli tano hizo wanaiviziaga Yanga ikiwa na mgogoro, muulize baada bila mgogoro ashawahi kuifunga Yanga lini?
2012 mimi nikamfanyaje? Si hapa kwa Mkapa. Hata wewe unaifunga Simba juzi, sisi tuna mgogoro.
Wa lini? Lini?
Ushaelewa?
Tuna nyewe waandishi habari wewe walikuwa na mgogoro.
Yule anaifunga Simba goli tano, Simba sisi tuna mgogoro ujue, tena sio mgogoro wa kitoto.
Mgogoro gani? Mgogoro gani?
Mpaka sisi mashabiki wenyewe tunakamata.
Mgogoro gani? Mgogoro gani?
Hatuwataki viongozi, na mtatufunga sisi tano.
We muongo, waongo.
Sisi uongo wapi? Sisi tupo sisi jamani hapa.
Ngoja, na mzunguko wa pili, na mzunguko wa pili.
Au sio wana Simba sisi wana Simba wenyewe kuanzia mzunguko.
Ngoja, na mzunguko wa pili. Mzunguko wa pili.
Yaani sisi ligi inaanza kuanzia sisi ligi inaanza. Viongozi, mashabiki tunaunanga uongozi wetu. Nyinyi sasa akitaka kujua kama uongozi wa Simba umeungana pamoja, ndio sasa majibu anayapata leo.
Sasa ngoja. Mwandishi habari, kamata kamatia. Anasema sasa wameungana, si ndio hivyo? Wameungana. Sasa leo tunakwenda kuwasambaratisha.
Leo
Leo tunakwenda kuwasambaratisha huko muunganiko wao.
unanipa hadi gani siku ya leo ambao mimi nakuja uwanjani sina shaka na kikosi changu.
Tuna
Ushafahamu, kwa sababu ni vijana wenye talent, ni vijana ambao wana uwezo kuliko hawa wana Yanga wanaofikia wao. Kweli Yanga wanaamini katika timu yao na mimi naamini katika timu yangu. Kinachowachanganya, hii sio Simba ya 23 24, hii ni Simba ya 24 25. Ushafahamu? Kwa hiyo wasiingie uwanjani kwa mazoea. Yanga anaenda kupata tabu, Yanga anaenda kupata shida siku ya leo.
Na sisi tunasema maumivu yaendelee.
Nashukuru sana.
Na sisi tunasema maumivu yaendelee.
Nashukuru sana.